Kwa majina anaitwa Uchebe MC kutoka pande hizi za Ruangwa na hii Ruangwa Online TV. Bwana, leo tupo kwenye zile ni stori za kijiweni ambazo kuna watu wana vipaji zao za kusimulia simulia stori vijiweni ambao watu wakawa wanacheka. Bwana, nimefika maeneo haya Mabanda Tano Ruangwa bwana, nimesikia kuna mtu ambao yeye anaanza kuanzisha genge kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaweza kukuchekesha wewe na ukaweza kucheka. Bwana, twende tukamwone huyo mtu kweli ana stori za kuchekesha watu au tu hizo skendo tu za mitaani kwambazo zinasikika ni za uongo. Bwana, twendeni tukamwone huyo mtu kwanza. Bwana, tunataka tuone vipaji vya vijana wa Ruangwa siku ya leo. Tumsikize huyu jamaa anaweza kweli mimi kunichekesha au kila mtu anataka kuangalia hiyo anaweza akacheka. Hebu tumsikilize bwana, tunaomba tupe story kwa ufupi kidogo.
Story.
Yeah.
Asema wengine ndio utakuwa hapa sio story, jambo la ukweli ndio nitokea jana. Umeona?
Jana imetokea nini?
Jana mwanangu nipo pale na mwanangu Smart.
Yeah.
Unakumbuka sijui niwape story sasa. Jana tumetoka zetu hapa tumeenda pale juu kwa nyumbani. Kwa tunasubiria bajaji twende zetu wapi? Kunja. Umeona? Bahati nzuri pale bajaji ikaingia, katika kuingia kwenye bajaji kuliwepo na watu wawili. Kule nyuma aliwepo mwanamama mmoja hivi, kuna kifurushi tu amekibeba. Umeona? Afu mbele kule nayo kuna mshua tena amekaa hivi na dereva. Kwa hiyo kama inaonekana pale tuongezeke wawili ili bajaji itimie tutembee. Kweli si pale tukaingia pale na mwanangu Smart fresh. Tumetembea kufika maeneo fulani hivi. Bajaji sikasimama. Umeona? Katika kusimama sisi wengo wanasema mama sisi wengo ashuke, mimi nikatoka kidogo kwenye bajaji. Katika kutoka kwenye bajaji nimeshangaa yule mama analia. Umeona? Analia. Mimi naulizana mimi na Smart tatizo nini? Umeona tukicheki jamaa akakimbia. Hadi dereva mwenyewe anashangaa. Tatizo nini? Wewe, yaani kisu siamini mwanangu. Yule mama si alibeba paka mwanangu. Mwanangu siamini mwanangu, kitu nakuja kusikia tu mwanangu, kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinaongea. Mwizi! Bora nikaangalia mwanangu. Kumbe paka ndo kaongea mwanangu. Serious mwanangu. Simulia Smart mwanangu.
Bwana katisha sana. Bwana katisha sana. Hivi paka kweli anaweza, oya mwanangu, hivi paka kweli anaweza kuongea?
Kwenye tukio paka anaongea mwanangu.
Serious mwanangu.
Sasa wewe utakuwa paka au
Huwezi kujua ndani yake labda chembe.
Sio wenyewe umesikia
Au jamaa mwongo?
Au mama ndio licha ya uongo, lakini hiyo inawezekana mwanangu. Hebu ifikirie upande wa pili kwanza.
Sema unajua nini mwanangu? Mimi mwenyewe sema alivurugwa. Ila mimi ndo nakuambia uhalisia mwanangu. Mimi mwenyewe sikuamini kitu kilichotokea.
Oya mwanangu, iko kitu unaweza kukiamini kweli kwamba paka anaweza kuongea?
Mimi naweza nikaamini sababu paka si kiumbe kama kiumbe kingine.
Ila kuna msemo unasema kwamba nini mchawi nini? Mchawi wanasema mchawi ndugu, paka Kwa hiyo paka alitumwa kuongea au sio?
anatumwa. Huenda ametumwa. Paka anaongea mwanangu. Huyo kusikia mtu umelala usiku unasikia kwenye madirisha huko.
Oya afsa. Dakika za mwishoni kuna mabomu yanatokea Gongo la Mboto, kwa nakumbuka.
Ya, nakumbuka.
Yale mabomu kuna watu wanaacha watoto wabeba paka.
Bwana, tupo Ruangwa hapa Mabanda Matano na hii ni Ruangwa Online TV au sio? Tumechili, hamna baya.